Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Ndio taarifa niliyopata dakika 5 eh?
Naam.
Haya, makatibu.
Naitwa Salome Wycliffe Makamba. Najua natamani ningekuwa Mgogo lakini ndio umechelewa.
Hata Wasukuma wana majina ya Kizungu. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa kusema kwamba utangulizi wangu na nitajikita sana kwenye mambo ya nje. Dunia iligundua kwamba kuna nchi zina nguvu sana. Tukiapply dhana ya sovereignty of the state, kuna baadhi ya nchi inaweza ikaziumiza nchi zingine. Kwa msingi huo ikaja dhana ya diplomasia kwamba hawa watu watatumia ushawishi, uwezo, mahusiano kuweza kufanya nchi hizi ziweze kuishi na kufanya kazi pamoja. Sasa na nimetoa utangulizi huo kufuatia mambo yanayoendelea kati ya Tanzania na Marekani. Secretary General wa the Secretary Pompeo, Secretary of the State, alitoa kauli kuhusu mwenendo wa nchi yetu kwenye mambo ya demokrasia, haki za binadamu na mambo mengine. Na akaeleza tusipokuwa makini tunaweza tukaharibu mahusiano yetu na Marekani. Na matokeo yameanza kuonekana. Sasa Mheshimiwa Spika, anapotokea waziri wa mambo ya nje wa nchi yetu anajaribu kuconfront statement ya Marekani kwa kutishia kwamba watatufanya nini na tukitaka tutarudisha watu wao. Mheshimiwa Spika, hiyo sio diplomasia na huo sio msingi wa diplomasia duniani. Na hili narudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuliposema tunahitaji waziri wa mambo ya nje aliyebobea kwenye diplomasia, tulimaanisha mtu mwenye ushawishi, tulimaanisha mtu mwenye uwezo wa kuimarisha mahusiano ili sisi Tanzania nchi maskini tuweze kuimarika kiuchumi na kuweza kutekeleza bajeti zetu kupitia donor community. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili inabidi tuliangalie kwa umakini. Lakini mwaka jana mwishoni, Tanzania iliyopewa heshima ya kuwa makao makuu ya the African Court on Human and People's Rights, tumetishia kama sio tumejitoa, maana zimetoka kauli mbili tofauti za mawaziri. Mheshimiwa Kabudi anasema tumejitoa, Mheshimiwa Maige anasema hatujajitoa, tumeomba abadilishe protocol. Mheshimiwa Spika, heshima nchi yetu iliyopewa tangu enzi za uhuru, tuna ICC hapa Tanzania, tuna hii mahakama ya Afrika, sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kusema tunajitoa kwenye ICC, kusema tunataka tujitoe kwenye African Court on Human Rights ni kujaribu kuona kwamba ile heshima tuliyopewa hatukuistahili. Niombe serikali, tunayo haja kubwa ya kuimarisha diplomasia katika nchi yetu, na hili sio jambo la kufanyia mizaha, kwa sababu kurudisha heshima tuliyopewa, zipo nchi nyingi sana zinajaribu na wanaikosa fursa hiyo. Niseme kidogo kuhusu ndugu zetu walioko China waliopatwa na China ambayo imepatwa na ugonjwa wa coronavirus. Narudia tena, kazi ya kwanza ya serikali ni kulinda, kuhudumia na kuhakikisha watu wake wako salama. Sasa leo mbunge anasimama bungeni anauliza swali mahususi, ni Tanzania itafanya hatua gani kuhakikisha watu wake wanarudi nchini wakiwa salama? Serikali inasema wacha wabaki huko huko, wacha wabaki huko huko kwanza, haya mambo mengine tutashughulikia polepole. Mheshimiwa Spika, hili bunge ni la wananchi. Serikali kazi yake ni kulinda ustawi wa wananchi, kazi yake ni kulinda usalama wa wananchi. Tunahitaji kauli thabiti ya serikali.
Taarifa.
Evacuation process Itafanyika lini kuhakikisha Watanzania wanaoishi China
Taarifa.
Mheshimiwa Salome, nasikia Maneno taarifa.
wanarudi nchini wakiwa salama?
Taarifa Mheshimiwa.
Nimekuona Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba tu nimkumbushe Mheshimiwa Salome kwamba tamko la kusema raia wa Tanzania ambao wako nchini China lilikuwa ni kwa manufaa yao. Tumeshuhudia serikali ya China ikiwashauri wananchi wao wenyewe wa Jamhuri ya Muungano wao wa China waendelee kukaa ndani kutokana na maambukizi au mfumo wa maambukizi ya ugonjwa ule. Kwa hiyo kubaki kwao ndani kuweza kuwazuia kufanya movements za kutoka kwenye miji yao kuja mpaka Tanzania kunawaweka kwenye hatari zaidi kuliko wao wakiendelea kuwa China.
Asante.
Mheshimiwa Salome, pokea ushauri huo.
Mheshimiwa Spika, kwa kulinda heshima ya kiti chako uliielekeza serikali hapa wiki iliyopita walete kauli, walete mpango wao wa kuevacuate wa ndugu zetu wanaoishi China. Leo ni Jumatano, Mheshimiwa Spika, watu wetu wanaishi kwa hofu, wazazi wao walioko Tanzania wana hofu. Hivi serikali ni serikali gani isiyojua hili? Tumeelezwa hivyo. Marekani wameshaanza evacuation process, watu wanarudisha Tanzania.
Taarifa.
Ujerumani unarudisha watu Tanzania, wanarudisha watu kwenye nchi zao.
Taarifa. Taarifa,
Samahani Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Tanzania watu wetu wanaishi kwa hofu na wale ni Watanzania wenzetu.
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa unapewa. Nia ikusaidie tu Mheshimiwa Salome taarifa hiyo. Mheshimiwa Waziri, tafadhali wa nchi.
Mheshimiwa Spika, hatugombani katika jambo hili ambalo lina maslahi ya Watanzania na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome ajue kabisa kwamba hatugombani katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, utakumbuka ndani ya mkutano huu wa Bunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa alishatoa maelezo, lakini Mheshimiwa Spika, waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya alishatoa maelezo tu ya kinifu. Sasa tunachotaka kufanya hapa Mheshimiwa Spika, kwa muktadha wa jambo hili ambalo ni jambo lenye afya tu, Mheshimiwa Salome anapaswa kushauri zaidi kuliko kulalamika ama kushutumu serikali haijachukua hatua zozote. Ili Mheshimiwa Spika kuthibitisha kwamba serikali imefanya kazi yake ipasavyo. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko, Waziri wa Afya ameendelea kutoa tamko, na hiyo yote ni serikali na hatulali, tunaendelea kulifanyia kazi jambo hilo. Kwa hiyo tuko tayari kupokea ushauri, lakini sio tuhuma kwamba serikali halijajali wala kushughulikia swala hili.
Unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa siipokei. Hivi Mheshimiwa Spika, bunge lako linajua Watanzania wangapi wanaumwa? Watanzania wangapi huenda wameshapoteza maisha? Watanzania watarudi tarehe ngapi, mwezi wa ngapi hapa nchini? Marekani wamesharudisha watu wao nchini.
Taarifa mwenyekiti.
Hii serikali ya Chama cha Mapinduzi inayojitapa ina ndege, itumie ndege hizo 8 walizonunua, waweke moja, Watanzania warudi nchini wakiwa
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
salama kwa maslahi na kwa ajili ya kuleta amani na utulivu katika nchi yetu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Asante sana, dakika zako zimeisha Mheshimiwa Salome.
Nakushukuru mwenyekiti.